Haya, naanza na fungu la kwanza hili kwanza. Haya, naanza kwa 15 hapa.
20, 22,
20 hapo. 22, 30, 40 pale.
42,
45 hapa. 50 pale.
1.
Oya, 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 vipi babu, mbona kijio kimekuwa hivi? Bei ya samaki mmoja unapewa samaki 10.
Ha?
Yaani 1 kwa 10.
Subirini kwanza. Hiyo 1 kwa 10 ndo nini?
Yaani maana yake mbona huyo samaki mmoja thamani yake ni sawa sawa unapewa samaki 10.
Aha.
Yaani 1 kwa 10.
Ha. Nyie mbona subirini kwanza. Mbona mwanzo goa? He? Nyie mkuweza? Bora niwatie kwa puni. Halafu sasa nyie mwana mie bora kuuzia hapa, bora nkauze huko mtaani. Ehe. Hakuna hiyo kitu. We kuweza? Hebu huko. Samaki! We kula samaki, we samaki! Samaki kwa ubwabwa. Ugali watoto wanaleta zogo.
Unajua nyinyi sasa hivi ndio mnasababisha umeme unakatika mara kwa mara, sababu hamna furaha, timu yenu haipati matokeo yale ambayo sisi tunayapata. Shida yenu ni moja, mnataka kuiga mpira wa Yanga, nyinyi hamuwezi. Na sasa nikupe kitu leo kinaitwa 1 kwa 10, unakijua?
Mimi nakijua 1 kwa 10 maana yake chama mmoja sasa wachezaji 10 wa Yanga.
Ah, wewe unaona akili zako sio hivyo. Maana yake ni kwamba fainali aliyofika Yanga ya kimataifa moja sawa sawa na robo fainali 10 za Simba.
Samaki kwa ubwabwa.
Ah, hiyo sio 1 kwa 10. 1 kwa 10 na ukupa mimi sasa.
Watoto ugali wanaleta zogo.
Shabiki mmoja wa Yanga sawa sawa na mashabiki 10 wa Simba. Hiyo ndo 1 kwa 10. Moja, sikia, 1 kwa 10. Ah, sikiliza, sikia. Sikia, hebu sikia.
Hebu nyie subirini. Subirini kwanza, mbona mwanitia zogo kichwani? Maana mimi nimetoka zangu baharini kuvua samaki. Nikataka niuze samaki wangu pale. Lakini eti mmoja ananiambia ni moja, yani moja ni sawa na 10.
Ndio hiyo 1 kwa 10.
Sasa nakuja hapa wewe wasema mchezaji wako mmoja ni sawa na mchezaji 10 wako kweli. Na wewe wasema mchezaji wako mmoja ni sawa na wa 10 wa huyu.
Hiyo ndio 1 kwa 10 sasa.
Sasa moja ni sawa na 10 inawezekanaje?
Inawezekana.
Ha, inawezekanaje? Ah, nyie mwanchanganya bwana, siwawezi nyie. Bora mimi nikauze samaki wangu tu. Samaki! Samaki kwa ubwabwa. Watoto ugali wanaleta zogo. We samaki! Samaki kwa ubwabwa.
Enyi kizazi cha waungua jua kwenye nyayo, amini amini nawaambieni, karibuni tena kwenye hili darasa letu huru. Na kama mtu unapenda sana kula maepo, basi tafadhali usije ukazidharau hizo furu. Na leo tunasoma mlinganyo sahili. 5x jumlisha x toa 50 sawasawa na x. Nani anaweza kulifanya swali hili?
Mwalimu, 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 1 sawasawa na 10.
Inawezekana vipi 1 na 10 zikawa sawa?
Sikiliza kwa makini mwalimu, na kuambia usilete ubishani, ili swali nalijua. Tena niweke bayani 11 ni sawa. Nadhani ushani.
Ah, wewe 1 na 10 sawa sawa wapi wewe? Eh? Mbona wanishangaza mie?
Kila kwenye mjuzi kuna mjuzi zaidi yake. Twendeni nikawapeleke kwa mtu anayejua 1 sawasawa na 10.
Sawa, twende.
Twende, twende mwalimu.
Twende. Samaki! Samaki kwa ubwabwa.
Waache waende wakapate huo mlinganyo wa 1 na 10 kuwa sawa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa kunguni hata siku moja hawezi kuishi chawa. Mbona mnatetema? Kwani mmepagawa?
Leta hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na sahaba anaitwa Zahir zama za Mtume. Sahaba huyu alikuwa ni mtu wa kuuza matunda. Matunda anayatoa wapi? Kijijini, na kuyaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupeleka sokoni ili Mtume aonje. Tumeelewana?
Salamu alaikum shekhe.
Wa alaikumus salam.
Kwanza samahani kwa kuingilia kwenye darasa lako hili.
Naam.
Bwana nina zogo kwa chogo. Ehe, maana natoka kwa biasharani kwangu huko nasikia tu bwana 1 sana 10. Nikapita pale tena kwenye maskani kunywa kahawa, wazungumza mambo ya mpira, wasema 1 sawa na 10. Sasa mimi najiuliza nini hii? Kasema kanipeleka kwa shekhe huyu. Ndio nauliza hapa, hiyo 1 sawa na 10 ni nini?
Moja Sawa na 10 kimahesabu haikubaliki, na moja sawa na 10 hata kimpira haiwezekani, na moja sawa na 10 hata kibiashara haiwezekani, lakini moja sawa na 10 kiimani na kiqurani inawezekana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah, falahu bihi hasana, huyo atalipwa jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja ni sawa na thawabu 10. Qurani tukufu ni kitabu cha ajabu. Ukisoma herufi yake moja utalipwa sawa na thawabu 10. Watu wa Qurani tuna jambo letu. Ni tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 katika uwanja wa Mkapa. Ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qurani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla. Watu wa Qurani, tukutane uwanja wa Mkapa ili tupate 1 kwa 10. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.